Nadhani hatukumtendea haki mdogo wangu Nia. Amekufa kifo cha kikatili. Yaani namchukia sana Kapela. Amenifanya niwe na hasira naye maradufu. Kaka Mapoi, naomba tufanye kitu haraka iwezekanavyo.
Usijali, nimekuelewa. Hii vita ni ngumu sana na inahitaji akili nyingi mno, ila naomba usiwe na wasiwasi, jikaze. Naomba uzuie hasira zako, umenielewa?
Sawa kaka, nimekuelewa.
Ndio kwanza vita inaanza.
Nibla rafiki yangu, natamani siku moja niwe mtu mkubwa sana.
Unamaanisha mkubwa kama mbuyu au mnazi?
Simaanishi ukubwa wa umbo au urefu, namaanisha heshima.
Kumbe unamaanisha ukubwa huo. Sawa. Hata mimi pia ndoto yangu siku moja ni kuja kuwa mwenye heshima kama hayati baba yangu.
Ulivyosema hivyo umenikumbusha jambo moja. Nasikia baba yako alikuwa ni shujaa sana katika hii himaya. Kwa nini alikufa bila kukuachia urithi?
Unajua, wakati anauawa mimi nilikuwa mdogo sana, na ndio maana sikuweza kupata hicho ulichokiwaza wewe.
Oh. Pole sana rafiki yangu, lakini unatakiwa uwe imara katika kujijenga.
Chile amefariki, ameuawa kikatili sana na Chifu Kapela. Kifo chake kimenihuzunisha sana, lakini pia kama mnavyofahamu, Nia na yeye amefariki, japokuwa hakuwa katika upande wetu, lakini siku zote mnatakiwa mtambue, shujaa wa kweli ni yule ambaye anakufa vitani au anarudi na ushindi nyumbani. Kama mnavyojua, Chief Kapela anaendelea kukata pande kubwa la himaya yetu, na pia anaendelea kumwaga damu ya koo zetu, na ndio maana mimi nikaamua kutengeneza mpango wa nyinyi kupelekwa kwa mkunga ili awatengeneze ili muweze kuwa bikra. Kama mnavyojua, askari wa Kimwino huwa wanapenda sana mabinti bikra, hivyo tutaitumia hiyo hiyo fursa ya kuivamia ile himaya ya Kimwino, na nyinyi ndio mtakuwa ufunguo wa sisi kufanikisha. Mtakwenda pale kama wapelelezi, mmenielewa?
Kwenye himaya yetu kuna mabinti wengi bikra, iweje sisi?
Hao mnaowazungumzia bado akili zao hazijakomaa, isipokuwa nyinyi ni mabinti welevu sana, tena ni mabinti wenye akili nyingi, na naamini mtalifanikisha hili kwa urahisi zaidi.
Vipi kuhusu usalama wetu tukiwa kule?
Kama nilivyowaambia, shujaa wa kweli hufa vitani au kurudi na ushindi. Kwa hiyo Hamuhitajiki kuhofia chochote. Fanyeni kazi yenu. Kila baada ya muda nitamtuma Magumba afate mrejesho kutoka kwenu pamoja na Sakina.
Najua nitakuwa nimefanya makosa makubwa sana, ila naomba unisamehe.
Mwashinge, umeamua kusaliti mila na desturi, yote kuridhisha mwili na nafsi yako. Ni jinsi gani ninavyokupenda.
Najua unanipenda sana, na mimi nakupenda hivyo hivyo. Ondoa hofu na mashaka juu yangu. Muda ukifika tutakuwa mume na mke.
Nimesikia kila kitu. Nakwambia ukweli dada yangu, kama utajua thamani yako hautaweza kuzihangaisha hisia zako kabisa juu ya Mwashinge. Najua nakukwaza, ila bora ukweli mchungu kuliko uongo mtamu wa Mwashinge.
Ni aibu kwa jinsi yako kuniambia maneno kama haya. Sasa basi, naomba ukae mbali na maamuzi ya hisia zangu.
Pina dada yangu, hii ni dawa kwa nia njema. Sitaki nipoteze nafasi yangu inayonifanya najua mengi yajayo. Natamani kuzuia kwa mikono yangu, ila nguvu zangu hazitoshi. Lakini ninapopata nafasi la kulikemea hilo, nafanya hivyo.
Hiyo kazi unaoifanya ni kubwa sana, ukifanya kwa ufanisi itakupa faida. Hii kazi nyingine achana nayo, itakushushia heshima.
Kaka vipi, mbona unaonekana kama mtu aliyechoka sana?
Kuna ndoto huwa inanijia mara kwa mara. Hii ndoto inanichanganya sana na sijui nini maana yake.
Ni ndoto gani hiyo?
Mara kadhaa huwa namuota baba, na kauli yake kubwa ananiambia kwamba mimi ndo shujaa wa Kimwino ambaye nimebakia.
Shujaa? Embo acha kuamini ndoto kaka. Hizo mimi naamini zitakuwa ni ndoto tu, na ni kwa sababu umeota mchana. Sidhani kama hiyo ndoto itakuwa na ukweli katika maisha halisi. Na kama ni hivyo basi ungeenda kupambana kwa ajili ya Wanda, au utakuwa mpende Wanda.
Hicho ndo kitu ambacho na mimi kinanichanganya sana. Ananiambia mimi ni shujaa niliyebakia wa Kimwino, lakini pia ananikataza nisende kwenye mashindano. Hataki nijihusishe kabisa katika masuala ya kushiriki katika mapambano ya mashujaa wote.
Umeshashindwa kupokea taji lako, na hii yote kwa sababu unampenda sana Tamika, bado hajatoka katika akili yako.
Ni kweli, mi sidhani, kwa sababu mawazo yangu na hisia zangu zote sasa hizi zimedondoka kwa Wanda.
Nasikia maongezi mengi sana katika masikio ya watu. Nibla, usimshawishi kaka yako kuingia katika uwanja wa mapambano, kwa sababu hakuna shujaa mwingine zaidi yangu, na mimi ndio nakwenda kuwa mume halali wa Wanda. Kwa hiyo kaa mbali na Wanda.
Mimi naamini mipango yetu itaenda sawa. Punguzeni hofu.
Hicho unachotaka kukifanya achana nacho.
maana hakifanani kabisa na wewe hicho ambacho unataka kukifanya.
Mume wangu, kwani unahisi kuna jambo nataka kufanya?
Kimwino ni himaya yangu toka enzi za babu na babu zangu. Sitakuwa na huruma kwa adui yoyote atakayepita mbele ya mbuga zangu.
Kwa hiyo mimi ni adui yako au?
Hapana, wewe sio adui yangu. Wewe ni mke wangu na nakupenda sana.
Gamba rafiki yangu, umefikaje hapa?
Mapoi rafiki yangu, hebu tuliza munkari.
Hajira, Sene, nyinyi mlifukuzwa kwenye hii himaya, bado mpo mpaka sasa hivi?
Pole sana Mapoi. Sisi hatuwezi kuondoka katika himaya kwa kuwa bado kuna hazina zetu, na hata wewe kila hatua yako unayoipiga tunajua sana tunachokitafuta sisi ndo unachokitafuta wewe. Wewe unatafuta imiliki ya hii himaya na sisi pia tunatafuta umiliki wa hii himaya, lakini tunatofautiana katika njia na mikato tunaopita. Njia unaopita wewe sio sahihi, maana haujui pa kuanzia na wala wapi pa kutokea. Lakini sisi tumebakiza vitu vichache sana ili tuweze kukamilisha hazina yetu.
Ni hazina gani hizo?
Kitu cha kwanza Mapoi, huwezi kuimiliki hii himaya
Kwa nini siwezi?
kwa sababu nguvu zako ni hafifu na kuna vitu vingi sana we huvijui, lakini sisi tunavijua. Kitu cha kwanza ambacho haukijui Mapoi, kuna vibuyu vitatu vyenye nguvu ya kichifu vinatakiwa viwe katika mikono yetu.
Vibuyu? Vibuyu gani? Na viko wapi?
Kibuyu cha kwanza kipo kwa Chifu Kapela, na kibuyu cha pili kipo kwenye mikono ya Mgaya, na hichi kibuyu cha tatu kipo imaa jirani. Na kitu sichokijua, kuna watu watatu ni wa muhimu sana. Tukiwaweka karibu hawa ni vyepesi sana kukamilisha jambo letu, kwa sababu hivyo vibuyu ni lazima vipate damu ya shujaa wa kichifu.
Sawa. Hao watu watatu ni kina nani? Na hiyo damu ya shujaa ni ya nani? Au ndio hawa anaowapambanisha Chief Kapela?
Kwa maono yake anadhani iko hivyo, na ndio maana anakusanya mashujaa na kuwapambanisha ili shujaa atakayeibuka mshindi aweze kuchukua damu yake na kuchanganya katika kibuyu. Lakini huo ni mtazamo wake finyu, ila sisi tunamtambua kijana mwenye hiyo damu ya kishujaa.
Ni nani huyo?
Mapoi, ni kwa nini unahitaji kujua vitu kwa haraka hivyo, na ili hali wewe ulikuwa katika mchakato wa kufanya kazi peke yako? Ila acha mimi nikwambie. Mzee Gemba na watoto watatu. Mtoto wa kwanza ni ambaye ana nguvu za kufikiria chochote kilicho kibaya kwa umbali, na mtu wa pili ni Nibla, ana nguvu za kuzuia chochote kile cha ajabu. Na kuna huyu Mbwela, yeye ndo ana damu ya maajabu ambayo inahitajika ikiwekwa kwenye kibuyu ili kiwe ni ulinzi wa chifu.
Sawa. Haya yote sasa nyinyi mmeyajuaje?
Dahajira, kwa nini mimi mnanipeleka kama ling'ombe? Alafu kulikuwa kuna haja gani ya kumwambia Makulu aliyekuwa si wenyewe tunajimudu?
Sene, wewe naomba uwe unafuata kila hatua tunaopiga. Kukaa kwako kimya sio ujinga, bali kuna vitu vingi sana unavyojifundisha mdogo wangu. Katika vita tulionayo, haina haja wewe kushika silaha, ila lazima tuwe na wewe vitani, kwa sababu nawe ni mmoja wa wahanga katika vita tulionayo.
Lakini natakiwa nijue kila kitu na mimi pia.
Nalielewa hilo Sene, lakini mimi Hajira sio mjinga kama mnavyofikiria. Kabla sijafanya jambo langu huwa nafikiria vitu vingi sana. Na unadhani ni kwa nini tumekutana naye kwa mara moja na nimeweza kumwambia hayo? Nimemwambia hivi ili asije karibu mipango yetu. Ni heri ajue siri, anaweza kutunza siri, kuliko ni kuiwazia siri ataenda kutoa siri.
Lakini bado mapema sana. Na kwa nini umemwambia bila kutushirikisha?
Gamba, we ni mtoto wa kiume, yapaswa kabla kuongea jambo wewe unafikiria mara kumi kumi. Mimi sio mjinga, ninaelewa Chief Kapela ana maadui wengi na kila mmoja anahitaji kufanikisha hili, lakini sisi tunajua kipi tunachokifanya, na mimi kumwambia yeye nina maana yangu, ila siku itakapofika mtaelewa ni nini nilikuwa namaanisha.
Mjinga huwa ni mwelewa akipata mwalimu mzuri. Mama, naomba nibembelezee mwanao.
Sawa, nimekuelewa malkia wangu, nitafanya hivyo.
Muwe na siku njema.
Asante.
Hanzon.
Hanzo. Samahani mama kwa ujio wa ghafla. Nahitaji kuzungumza na binti yako Mazonge.
Sina pingamizi mtukufu wangu, Mazonge yule pale.
Mazonge, nahitaji kunena na wewe jambo kidogo.
Sawa mtukufu wangu.
Nifate.